Atarudi mwenyewe.
Kama unachukua kuku wachukue wakiwa wamekusanyika.
Aisee. Shika neno mama Kwani.
Tenda neno, tenda neno.
Ehe, hebu niambie. Unaitwa nani na uko wapi katika Tanzania hii na ulianzaje kufuga hii mifugo? Historia yako kwa ufupi tunapenda kuifahamu.
Mimi kwa jina naitwa Thamani Halisi Kibali.
Ndio. Ehe.
Thamani Halisi Kibali.
Upo wapi?
Niko mahali pa matunda, zamani paliitwa kijiji cha Weru.
Kijiji cha Welu. Iko Welu iko mkoa gani na wilaya gani?
Iko mkoa wa Iringa na wilaya ya Iringa vijijini.
Imekuwa. Ehe.
Ni mahali ambapo ni karibu tu kutoka Kalenga.
Ndio.
Ndiyo. Mimi niliamua kuja kukaa hapa kwa ajili ya kufanya kazi ya ufugaji, lakini maisha yangu marefu nimekaa sana, muda mwingi nimekaa sana Iringa mjini.
Ndio.
Na baadaye baada ya kuwa nimeacha kazi serikalini, ndo nimeamua kuja hapa kijijini kwa ajili ya kufanya kazi ya kufuga kuku. Ninao kuku hawa ambao nilianza nao mwaka jana. Nilikuwa na kuku wachache tu. Nilikuwa na kuku wachache ambao nilitotolesha mayai yao katika mashine ambayo ninayo mimi mwenyewe kule Iringa mjini. Kwa hiyo nilinunua mayai kiasi, yalikuwa mayai kama 150.
Ndio.
Nikawa nimetotolesha. Tuseme yalikuwa mengi, lakini waliokuwa wametoka wakawa kama 150, nikatotolesha, nikapata vifaranga 130 hivi, ndio nikaja nao hapa. Walikuwa ni wengi, kuku wengi, lakini wengi sana walikuwa ni majogoo.
Kwa hiyo ulichukua mayai ambapo yai moja ulinunua shilingi ngapi?
Nilichukua mayai, yai moja nilinunua kwa shilingi 300.
300. Ehe. Ukinunua ukiwa na maana kama unaenda kukaanga ule, lakini ukaenda uka.
Nikaenda kuingiza kwenye mashine yangu kwenye incubator ambayo ninayo mimi mwenyewe Iringa mjini.
Ndio.
Kwa hivyo nilivyototolesha wale vifaranga nikawa nimewaleta huku.
Ndio.
Na wakati ule nilikuwa nafanya kama majaribio, sikuwa na upeo mkubwa sana kusema kwamba hiki kitu kitakuweje. Kumbe nimekuja kuelewa kwamba kuku kumbe ni kitu ambacho ni kizuri kama unavyoona hapa.
Ndio.
Sasa hivi nilikuwa na kuku kama 100.
Yaani wale wa 150 yale mayai ulipototoleshwa wamebakia 100.
100.
Ehe.
Kwa hivi nimeendelea nao hawa kuku, ila walio wengi walikuwa ni majogoo.
Ndio.
Majogoo yote nimeyauza. Nilikuwa nauza jogoo moja huwa nauza shilingi 20,000 kwa sababu huwa siuzi sana hapa kijijini, napeleka tena mjini.
Ndio.
Kuhani akiwa anaenda mjini tayari tunatafuta wateja tunauza kule kule.
Ndio.
Na kuku moja ni shilingi 20,000.
Kuhani wako ni upi?
Ni Amani Uweza, kichwa wangu.
Ehe. Kichwa wako.
Kichwa wangu.
Ehe. Ambaye maarufu kwa jina gani?
Amani Uweza wa Bwana.
Imekuwa.
Imekuwa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa nilivyokwenda nani kuku wengi nilivyokuwa nimetotolesha wale jogoo wengi baada ya kuwa nimeuza, yani imenisaidia sana katika kununua chakula cha kuku, kuendeleza huo mradi, lakini sana sana pesa nyingi ambayo nimeendelea kuipata ndio nikaanzisha nguruwe watatu.
Ndio.
Nilianza na nguruwe watatu ambao niliwanunua Ifunda kwa shilingi 70 kila nguruwe, kwa sababu walikuwa wakubwa.
Ndio.
Kwa hivyo nilinunua kwa 210,000.
Lini hiyo?
Ni nadhani ni mwaka jana mwishoni, maana hawa nilianza nao mwaka juzi, nimekumbuka vizuri ni mwaka juzi mwishoni.
Mwaka jana mwishoni.
Sasa hawa mwaka jana mwishoni walipokuwa wameshaanza kutaga mayai, ndipo sasa zile fedha niligeuzia kwenye kazi ya kununua nani nguruwe. Nilianza nao watatu tu, nguruwe Dume moja na majike mawili.
Ndio.
Mpaka sasa nina nguruwe wengi wengi, wengine nimeshawauza, lakini nina nguruwe sio chini ya 28.
Tangu mwaka jana mwezi wa ngapi umesema?
Mwaka jana, ilikuwa ni mwaka jana kwenye miezi ya 8, nakumbuka vizuri muda ule ambao nilianza nguruwe, nadhani kwenye mwezi wa 8.
Ndio.
Walishakuwa ni wakubwa wale nilionunua wale nguruwe. Sasa niliwapandisha, wamezaa watoto wengi na wengine nimeshawauza, ila wengi bado ninao kwenye mabanda.
Kwa hiyo una shamba la ndege wa aina ya kuku na nini?
Kuku, nguruwe, lakini pia nimefuga ng'ombe. Ng'ombe wangu ninao watano tu, ila katika hao wawili tayari wana watoto.
Ndio.
Kwa sasa hivi nimewawekeza kwa jirani kwa ajili ya mazingira ya hapa.
Ndio.
Niliona pamekaa njia jinsi ilivyo, haiwezekani kuwapitisha kupeleka mbugani. Kwa hivyo nimeweka kule mbali kidogo ili iwe rahisi kupeleka huko malishoni.
Ndio.
Ninao ng'ombe. Nina mbuzi pia ambao wako sasa hivi ninao mbuzi 13.
Mbuzi 13. Ehe.
Ila hao niliwanunua tangu mwaka juzi.
Ndio.
Wakati nakaribia kuhama kituo serikalini.
Ndio.
Niliwanunua, na sasa hivi wale mbuzi utunzaji wake nao ni utunzaji wao nilikuwa najifunza. Kwa sababu nilikuwa naanza kwa mara ya kwanza. Ila wameendelea kuzaliana kuzaliana. Sasa hivi nina mbuzi 13 kwa sababu nimeuza mbuzi wengi mjini kwa ajili ya kupata pesa ya kuendeleza kilimo. Na saa hizi niko kwenye kilimo. Mwaka huu nimelima ekari 10 za mahindi.
Heka 10 za mahindi. Ehe.
Nina ekari 10 za mahindi.
Ndio.
Katika hizo nimepanda mahindi, lakini nina nusu eka ya karanga.
Nusu eka umelima karanga.
Nimelima karanga ili eneo la hapa nyuma hapa. Nimelima karanga. Alafu naendeleza kilimo cha alizeti.
Na yenyewe umelima eka ngapi alizeti?
Alizeti mpaka sasa hivi nimeshalima eka moja. Ekari moja, lakini naendeleza.
Labda lengo la kilimo chako, kuanzia kilimo shamba la ndege, shamba la nguruwe, hata au mbuzi na kilimo, ni biashara au kwa ajili ya chakula?
Lengo la hizi shughuli zote ninazozifanya, kwenye eneo la kupata karamu ni kwa sehemu.
Ndio. Ndio.
Lakini nafanya biashara nzuri tu. Kwa mfano mayai, kuku wakitaga mayai, kila nikiokota mayai nikifikisha tray kama 5 6 napeleka mjini.
Ambapo tray moja unauza shilingi ngapi?
12,000. Ni hawa mayai yao ni kuku wa kienyeji hawa, sio wa kisasa.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo nauza shilingi 12,000 kila tray.
Tray moja 12,000. Na kwa siku unaweza kuokota mayai mangapi?
Sasa hivi kwa sababu walio wengi walikuwa ni majogoo, kwa hivyo matetea wapo wachache. Kwa hiyo sikosi kuokota na ni tray moja kila siku.
Kila siku.
Kila siku.
Ambapo unayapeleka mjini kila siku au unayapeleka baada ya muda gani?
Huwa nakusanya kila nikipata tray 5 ndipo napeleka mjini.
Unapeleka mjini. Ehe. Na una yapi sasa ya kuambia wakina mama, vijana?
Labda kitu kikubwa ambacho ningependa nikiseme ni hiki.
Ndio.
Mimi toka nimefika nilikuja nikisema kwamba niende nikakaekae kijijini nikalime kidogo narudi. Lakini baada ya kufika huku kazi inavyokwenda na uzalishaji unavyoendelea, nimeona yani ninapata ni mafanikio, maendeleo makubwa na mazuri sana.
Ndio.
Si wazi kurudi kwenda kukaa mjini. Kule huwa nakwenda kwa ajili ya ibada, huwa nakwenda tu labda kwa ajili ya shopping kidogo. Na yafurahia sana maisha ya kukaa huku kwa sababu nimeona ni mazuri kwa maana hii. Hawa kuku wanavyoendelea kutaga mayai, kadri ninavyoendelea kupata fedha, ndivyo ambavyo nimeendelea kupanua mradi wa nguruwe. Nguruwe amezaliana. Na kule kilimo kadri ninavyolima, kwa mfano mwaka jana nililima alizeti. Nilipata karibu naona zilikuwa gunia 10 za alizeti. Nikipeleka mjini nakamilisha, napata mashudu, napata mafuta. Kwa hivyo huwa sinunui mafuta.
Katika eka ngapi?
Katika zilikuwa eka 2. Nalima na nini, napata mashudu, Na ninapata mafuta. Mafuta ya kula huwa sinunui. Alizeti nyingine nategemea nikamilishe zilizobakia nikauze mafuta. Na ngojea bei soko liwe zuri. Soko bei yake iwe nzuri. Na ngojea kitu cha namna hiyo. Halafu mashudu haya ina maana mimi huwa sinunui mashudu kwa ajili ya kuku, sinunui mashudu kwa ajili ya nini?
Ya nguruwe na ng'ombe.
Kwa sababu hivyo vitu vyote ninavyo mwenyewe. Ninapenda niwaambie wamama wenzangu na kanisa la Mungu kwa ujumla ya kwamba swala la kulitendea kazi neno ni swala jema sana. Inampa Mungu heshima tena utukufu, kwa sababu sasa hivi kadri ninavyoendelea kulima, sikosi hela ya sadaka, sikosi fedha ya kumtolea Mungu kila ninapokuwa tunahitajika tufanye hili, tufanye lile, na mimi nakuwa miongoni. Kama hivi safari hii kulikuwa na ibada ile ambayo imefanyikia safari hii kupitia nini, Star TV, imefanyikia mkoani petu, na mimi nikiwa huku huku, lakini sikuacha kushiriki kutoa changizo kwa ajili ya kukodi ukumbi. Kwa hivyo nimeona kuna faida, unamtumikia Mungu kupitia nini, vile vilivyopo. Kwa hivyo kumbe tunaweza tukamtumikia Mungu kwa njia ambayo ni nzuri na tukaubariki moyo wa Mungu pia kwa njia ya nini, ya kufanya kazi sisi wenyewe tukiwa tunafanya na Mungu Baba mwenyewe anatubariki. Hakuna yeyote sasa hivi kijijini hapa ambaye kichafanya kitu cha namna hii. Tumefanya sisi kazi hii. Kwa mfano sasa hivi kilimo mnachokiona hapo nje, ina maana kwamba nimetoka kuvuna mahindi mengine yako ndani. Nililima huku ambako ni nje kabisa wakati wa kiangazi, na nimevuna wakati mvua zinaanza, mimi ndio navuna.
Kwa hiyo hivyo ni umeweka kwa ajili ya kuku kutaga, kuatamia.
Hivyo nimeweka kwa ajili ya kuku kutaga na wana, ili kusiwepo yai lolote linalodonolewa, ndio maana ya kunyanyua kuweka juu. Ile lengo lake ni kutagisha kuku, lakini huku wanaendelea kutaga pia nimevitenga vingine, nimeweka maeneo mengine.
Ndio. Ndio.
Nikimuona kuku ana dalili ya kuatamia, ninapopenda kuatamisha, kwa sababu huwezi kutotolesha mayai, unayo machache tu kwenye incubator. Kwa hiyo nikimuona tu yuko ana dalili ya kuatamia, naweka nachukua mayai kama 12, mara nyingine nachukua 12 kutokana na kifua cha yule kuku kilivyo. Mara nyingine nachukua 14. Naatamisha. Ukiatamisha humo, moja hawezi kudonoa wala kula mayai, wala hawezi kuchanganyana na mwingine. Alafu unahakikisha kabisa lazima yule kuku kama ulivyoweka idadi ya mayai yako yanatoka yote, hana bugudha ya aina yoyote. Ushawahi umefuga sasa hivi eh? Wana kazi hao. Aliyeatamia yule pale baba.
Okay. Vipenda hivyo nini? Wanavihitaji vya kuatamia?
Wakati mpaka mafuta anatoa agizo la sisi kulima, kanisa la Mungu tulime. Mimi nilikuwa na mashamba mengine ambayo tayari nimelima wakati wa kiangazi, nikiwa namwagilia kwa maji ambayo tunapata katika kijiji. Huwa tunavuta kwa mpira, tunatumia sprinkler, kwa hivi tunamwagilia kwa ile sprinkler. Kwa hivi kama unavyoona mashamba haya mengine yapo nilikuwa naelekea kunani kuvuna na nimeshavuna tayari. Sasa hili eneo naendeleza kuliandaa kwa ajili ya kilimo cha maharage. Kwa hivi kwa ukanda huu wa kwetu hata nikilima maharage saa hizi bado yatafika. Ndio kama hivi unavyoona pale nimeshavuna, nitalima maharage. Ila nina mashamba mengine ambayo sasa nimeendeleza kuyalima kama unavyoyaona kule. Nina mahindi hapa ni kama ekari moja. Mbugani nina mahindi eka 10.
Ndio nimeyalima, nimeyapanda, bado ni madogo. Lakini kule nyuma nina shamba la karanga, lile ni robo tatu eka. Alivyokuwa ameagiza wakati ule akisema kwamba ameenda Kigamboni kwa ajili ya kupanda viazi, mimi nilitafuta mbegu za viazi, vile viazi lishe vya muda mfupi. Nimelima matuta 10 yako pale nyuma,